Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Popote ulipo duniani, mimi niweze kukushukuru kwa kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV. Naitwa Clinton Epimaki, Ball Dancer, Ball Machine, Ball Computer, nikiunguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV. Tuko mubashara kabisa hapa katika viwanja vya Avic Town katika kambi ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa machampioni mara 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Iliyotuleta huku Avic Town ni kuweza kutazama na kuweza kuona maandalizi ya Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe huu ni mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa awali ulipigwa kule Nigeria na Yanga aliweza kufanikiwa kuweza kushinda mabao 2-0. Mchezo huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa mchezo wa aina gani? Tusubiri dakika 90 ndizo zitakazokwenda kuamua kwamba je, Rivers United kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ama Dar es Salaam Young Africans kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, kama ambavyo unatazama kabisa wachezaji wako fiti kweli kweli, wako fiti kalikiti kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutetea ile tiketi ya kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na sasa ni mipira ya kutengwa, wanajifunza au wanajifua kwenye mipira ya kutengwa. Yuko hapa Bernard Morrison BM 333 yuko hapa, lakini yupo Ibrahim Bacca, lakini yupo Farid Musa Malik, lakini yupo Jesus Moloko, yupo Khalid Aucho, yupo Kibwana Shomari, yuko Kennedy Musonda, wakiweza kujifua kweli kweli, lakini yuko Jesus Moloko kama ambavyo nimekwambia, yuko Mudathiri, yuko Nkane, Dennis Nkane yuko hapa pamoja na kocha wa viungo yuko hapa, lakini golikipa Djigui Diarra yuko hapa, Bakari Nondo Mwamnyeto yuko hapa, Dickson Job yuko hapa, Tuisila Kisinda yuko hapa, Clement Mzize yuko hapa, wakiwa fit kweli kweli. Yupo Stephane Aziz Ki, yupo Fiston Kalala Mayele, yupo Zawadi Mauya AK Gift katika viwanja hivi vya Avic Town ya kuweza kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Na kocha Nabi alizungumza leo kwenye press conference kwamba kikosi chake kipo tayari kuweza kupepetana na Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa namna ambavyo amezungumza, anasema ataingia na approach ya kwenda kuzuia pamoja na kushambulia ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufunga magoli, lakini katika nyavu zao haziwezi kutikiswa. Ndivyo alivyozungumza kocha Nabi. Lakini pia alipata fursa Zawadi Mauya kuweza kuzungumza kwamba namna ambavyo amejipanga katika mchezo wa kesho ni kuweza kuhakikisha wanaweza kwenda kutengeneza historia kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo mengi sana ambayo yako hapa ambayo yamejitokeza katika uwanja huu, viwanja hivi vya Avic Town ambapo kambi ya Dar es Salaam Young Africans iko hapa mara kadhaa wakiwa wakijiandaa na michezo mbalimbali ya mashindano mbalimbali huwa wanajikita huku Avic Town. Kama ambavyo unafahamu kambi yao ni nzuri kweli kweli, viwanja kama ambavyo wanatazama viwanja viko vya kupendeza kweli kweli, na wanafanya mazoezi ya jihadi. Na hapa mabosi walikuwepo, Engineer Hersi alikuwepo hapa kuweza kutazama mazoezi jinsi ambavyo yanaendelea, ni kuweza kutengeneza motisha ambazo zitakwenda kuhamasisha wachezaji kuweza kucheza vizuri katika mchezo wa kesho. Lakini mbali na mabosi wa Yanga kuwepo hapa kuweza kusimamia mazoezi namna kuangalia jinsi yanavyoenda, lakini pia benchi la ufundi nalo liko hapa kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kusimamia mazoezi kwenda vizuri. Nikushukuru sana, naitwa Clinton Epima Keyboard and Ball Machine Ball Computer.
Nikikuletea matangazo haya mubashara kabisa kutoka viwanja vya Avic Town iliko kambi ya Young Africans, mabingwa mara 28 wa ligi kuu Tanzania bara. Nikusihi endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, lakini endelea kuenjoy mazoezi ya wachezaji wa Yanga kuweza kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku ndio zitakazokwenda kuamua, na hiyo ndio muda ambao utakwenda kucheza mchezo huo. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa soka unaweza kutoa maoni yako. Je, nani ambaye ataweza kufanikiwa kesho kuweza kupata ushindi, na unaweza kutabiri mchezaji gani ambaye anaweza kuwa wa kwanza kufunga goli? Maana tunafahamu pesa za mama bado zipo na bado zinatolewa, na kama ambavyo unafahamu ndani ya dakika 90 ndio magoli yakipachikwa ndio watakwenda kupata hizo pesa, na hizo pesa ni kila goli shilingi milioni 5. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine wachezaji watakuwa fit kuweza kuona namna gani mbali na kuweza kutengeneza historia waweze kujikusanyia kitita cha fedha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Ndivyo mazoezi yalivyo hapa katika viwanja vya Avic Town, Dar es Salaam Young Africans, hao wachezaji wakiweza kufanya mazoezi ya mwisho kuweza kuvana na Rivers United. Nilikuletea mazoezi ya Rivers United uliweza kutazama namna ambavyo nao wanafanya mazoezi yao, lakini hivi sasa ni zamu ya Young Africans nao wakiweza kufanya mazoezi ya mwisho. Wachezaji wote wako fiti isipokuwa golikipa Msheri ndio bado anauguza majeraha yake ya mguu, lakini wachezaji wengine wote wako fiti, wote wamerejea. Hata Bernard Morrison katika mchezo wa awali wa hatua robo finali aliukosa kwa injury, lakini leo hii yuko fiti, yuko fiti kalikiti kuweza kupambana kuipambania nembo ya Dar es Salaam Young Africans. Tusubirie kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Tuiombee timu yetu ambayo inawakilisha nchi Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu finali na kuweza kujiandikia rekodi nyingine, rekodi mpya kabisa. Nikushukuru sana, endelea kuenjoy mazoezi ya Dar es Salaam Young Africans.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.